Chadema ni haki yao ya kidemokrasia, tuongeeni nao kwa utulivu. Ndugu zangu, nawaomba tusikilizane, tusikilizane. Mimi sina hotuba kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, leo ni siku ya furaha sana. Kwa hiyo hotuba tutamwachia makamu mwenyekiti wa chama chetu na mgeni wetu watazungumza kwa niaba yetu. Lakini mimi nitasema jambo moja tu. Mwanasiasa makini lazima hatafute heshima, na heshima ya mwanasiasa sio cheo. Heshima ya mwanasiasa sio mali. Heshima ya mwanasiasa sio utajiri. Heshima ya mwanasiasa ni moja tu. Heshima ya mwanasiasa ni kupendwa, kuheshimiwa na kukubaliwa na watu wako. Hiyo ndio heshima ya mwanasiasa. Na hapa Tanzania wako wanasiasa ambao wameonesha wanayo heshima kwa kupendwa, kukubaliwa na kusikilizwa na watu wao. Mmewahi kusikia wanasiasa wengi wanahama vyama, lakini nataka kuwaambia ni wanasiasa wachache sana wanaoweza kuhama chama alafu umma wote wa watu wao wakawafuata kule wanakokwenda. Wachache sana. Mimi ninamkumbuka mmoja tu, ninayemkumbuka mimi ni mmoja tu, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alipowatangazia Wazanzibari na Watanganyika kwamba ameamua kushusha tanga, kupandisha tanga, safari iendelee, umma ulimfuata nyuma yake, na nyinyi ni mashahidi. Nataka nimpe pongezi ndugu yangu Maftah Nachuma. Leo ni siku yake. Sisi tulikuwa na hamu Maftah ajiunge na chama hiki mapema. Maftah alitukatalia, akatuambia mimi nina wenzangu, lazima nikaongee nao kwanza, wanielewe kwanza wao, na wakinielewa watanifuata. Maftah Nachuma leo anaandika rekodi ambayo wengi imetushinda ya kuhakikisha anahama na umma wake, na historia itamwandika kwa wino wa dhahabu kwamba Maftah alipotoa tamko lake, maelfu na maelfu ya wanamtwara mjini walimfuata. Saluti sana blaza, umetoa somo kubwa sana. Na Maftah ametuambia kwamba mapinduzi haya hayatoishia Mtwara mjini. Amesema yataendelea nchi nzima, bandika bandua. Sasa mimi niseme hiki kinachoanza leo Mtwara mjini ni mapinduzi ya kisiasa kusini.
ambayo mimi nayapa awamu tatu. Awamu ya kwanza, sisi akina Ado na wengine tulikwenda katika chama cha ACT Wazalendo. Sisi ni vijana wa kusini, tukachagua jahazi ACT Wazalendo. Awamu ya pili, akina Mchinjita hawa, baada ya tamko la Maalim Seif, wakashusha tanga, wakapandisha tanga. Awamu ya pili ya mapinduzi. Awamu ya tatu ambayo ndugu yangu Mafuta iwe awamu ya mwisho, ni awamu ya Mafuta na Chuma kujiunga na ACT Wazalendo. Maana yake tunakuwa tumeunganisha nguvu zote hizi, tunakwenda kuikomboa kusini, tunakwenda kuikomboa Tanzania. Wanachama walioandikishwa na kadi zao zimekuja katika kipindi hiki kifupi, walomfuata Mafuta idadi yao ni 2567. Waandishi, hii namba mwishike vizuri, 2567. Ndani kumejaa watu, wengine nje hawana pa kukaa. Hayo ni mapinduzi ya kisiasa. Hilo nilitaka niliseme, mulisikie na mlielewe. Na agizo langu kama katibu mkuu katika awamu hii ya tatu na ya mwisho ya mapinduzi ya kisiasa kusini, tumfuate kila mtu. Wengine wapo kafu, tuongee nao bila matusi, ili mnielewe vizuri, kama alivyofanya Mafuta. Ametukanwa sana kipindi hiki. Watu hawafuatwi kwa matusi. Tuwaelimishe kwamba tuna ajenda yetu kusini, na kazi hiyo tunamwachia Mafuta na Chuma. Atakuja kunijibu kwenye hotuba yake kama yuko tayari kwa kazi hiyo. Aende kila kata, kila kijiji, kila wilaya, kila mkoa kusini, tumalizie awamu ya tatu ya ukombozi. Wengine wapo Chadema, ni haki yao ya kidemokrasia. Tuongeeni nao kwa utulivu kwamba kusini ajenda yetu sasa ni ACT Wazalendo. Wengine wako CCM, chama kinachotumaliza kusini. Tusiwatukane nao, kuna lugha yao ya kuzungumza nao, waje ACT Wazalendo. Mwaka huu tunakwenda kusafisha safisha. Vita ya Majimaji ilipiganwa kusini, varangati la gesi lilitokea kusini. Tunakwenda kuamsha yale mashetani ya babu zetu akina Kinjeketile Ngwale. Uchaguzi huu ni wa kimapambano.